Vipi hapo? Kama kawaida.
Kawaida.
Naona mambo naenda eh?
Eh.
Wote tumekamilika eh?
Tumekamilika.
Okay, sawa. Sasa hapa leo kuna jambo muhimu ambalo nataka tulifanye. Tena jambo hilo halijawahi kutokea hata siku hii.
Moja.
Ni kitu
Napendaga hilo kubwa sana.
Okay. Unajua sisi Bongo Movie huwa tunafeli sana katika masuala ya Bongo Movie. Tunazingua yani kifupi. Sasa mimi sipendi kuzingua zingua. Nilichokifanya leo nimeonelea ambacho tofauti kabisa. Si tunafahamu kwamba Bongo Movie sisi tunaigiza igiza sana eh? Mtu anaenda kuchukua tu toi la watoto wake anashutia movie. Yaani mtu hata mtoto mdogo anajua kabisa lile toi. Sasa hivyo vitu mimi sipendi. Si tumeelewana vizuri? Leo nimeamua kununua bunduki ya ukweli.
Kweli?
Yes.
Eh,
Yaani hatutaki kuigiza. Yaani hapa leo sisi hatuigiza. Sisi tuna art. Unajua kuna kuact na kuigiza. Kuigiza mimi nikaigiza nalia kile machozi asinitoke. Hapo ninaigiza. Kuact inatakiwa kwamba ni copy kile kitu ambacho mtu alichofanya nionekane kweli nafanya nini? Na act. Sasa hapa sisi leo hatuigizi. Sisi tuna act. Unaona chuma hiki?
Wewe.
Hiki kitu cha ukweli.
Director, subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi na swali.
Ndio.
Kweli hiyo ni bunduki ya kweli. Sawa?
Ndio.
Lakini sisi tunaigiza. Huoni kwamba kama anatakiwa uoe mtu unamuua kweli?
Lumbiza. Ngoja kwanza ni test kwanza. Unaona chuma kwenye ukuta hivi? Hapa hakuna kuigiza. Leo sisi tuna act. Ndio maana wenzetu wazungu Marekani uko sawa eh? New York City, Los Angeles, si majiji makubwa makubwa. Si mimi naelewa. Wakishuti movie wanasaini mikataba. Sasa na hapa leo macho tufanye kitu ambacho kama anachofanya wazungu.
Kwani director Uko sawa kweli wewe director?
Tunakupiga risasi. Una maana gani wa kuniuliza hivyo?
Sasa hii si ukimpiga mtu unamuua kweli hiyo?
Ah jamani, kwani Ulaya muoni au? Mtu unaingia mkataba unafanya kitu kwa niaba ya familia yako bwana. Sikiliza, mimi nishapoteza muda mrefu kuandika isini, kuandika hii clip. Hii clip itauza. Cha kufanya kitu kimoja. Fanya kitu kwa ajili ya familia yako. Ufe, usife, utajua wewe mwenyewe. Sio umenielewa vizuri? Shika bunduki.
Hivyo. Subirieni kwanza, subirini kwanza.
Mimi ndo na mtu director.
Ngoja kwanza, unasemaje wewe mama? Wewe mama unasemaje?
Nyinyi mnajua mnadili na maisha ya mdogo wangu. Mnaelewa hiyo? Alafu nawe usitake sifa. Ushaelewa?
Nipo kazini.
Usitake sifa. Wewe usitake sifa. Ujue kinachotaka kukuta huyu na wewe kitakuja kukuta.
Okay.
Director ndio huyu.
Tuna shoot.
Tunashoot.
Stand by. Si nimesema nampiga bega jamani, sanaa gani tunaleta?
Kwa nini tutumie silaha kweli?
Ah.
Kwa nini? Kwani silaha za bandia ziko wapi?
Si mbona ukambishi siku zote mbiza tatizo mbizi mbishi.
Usifanye hivyo.
Okay, stand by.
Eh,
Sasa kunichanganya. Ah jamani, sini gani mnaharibu sini? Mnaharibu sini.
Ndugu yangu, kwa nini nataka kunifanyia hivi jamani?
Ngoja, ngoja.
Hivi
Mimi nimekwambia kwamba anampiga bastola ya bega, nimegairisha kichwani, atampiga ya bega. Ya bega ina tatizo gani? Eh, bastola kweli, hakuna kuingiza hapa. Ngoja, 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 stand by. Stand by. Stand by. Stand by. Na shuti.
Usifanye hivyo kaka, unakuwa usifanye hivyo.
Stand by.
Naipenda kazi yangu. Naipenda kazi yangu.
Wewe, wewe. Hata mimi
Okay, jiandae.
Director, subiri, director, subiri.
Atachafuka.
Naipenda kazi yangu.
Siwezi kukubali.
Director, subiri, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Itaniua kweli mimi na familia na watoto nategemea na kwa
Macho, macho, ngoja kwanza macho. Nimekwambia hivi atakupiga ya bega huku kweli.
Hata kama itanikabidhi, hata kama
Okay, stand by. Naona mambo yanakuwa mengi.
Usifanye hivyo, nakuomba ndugu yangu, usifanye na watoto na familia. Usifanye hivyo.
Ipo siku yatakukuta.
Usifanye
Director ndio huyu, ipo siku.
Jamani, hebu ngoja.
Wewe taka sifa.
Wewe mama vipi?
Vipi?
Anafuata wewe Chris, jamani, mnamwona Chris huyo?
Mimi nimetaka kutoa maisha ya mdogo wangu, macho nayaona.
Afadhali.
Shuti tu.
Afadhali.
Krish, afadhali umekuja.
Afadhali.
Afadhali umekuja.
Nimekuja kuwasaidia. Nilikuwa katika sayari ya Jupiter, nilikuwa naokoa maalien walikuwa wanapambana na tembo wa ajabu. Lakini baada ya kusaidia sayari ya Jupiter, nimerudi duniani kwa kuwa mnahitaji msaada.
Nashukuru sana.
Shida yenu ni ipi?
Krish, kama unavyoona hali ilivyo, sisi hapa tupo kwenye maigizo kuigiza, lakini huyu director eti amekuja na bunduki ya kweli, amesema mimi niuawe kiukweli ukweli, wakati ni swala ambalo tulikuwa tunaigiza tu.
Sasa wewe naye kuwa na akili bana.
Naomba unisaidie, Krish, naomba unisaidie.
Ni macho makubwa akili una.
Sisi hatuigizi, nimekwambia sisi tuna haki. Sasa huyu Krish mmemuita wa nini Krish? Mnamuita nini sasa? Mtu anaacha kuokoa watu huko mnamsumbua.
Krish, naomba unisaidie.
Na huyu ni mtu.
Naomba unisaidie Krish.
Kwa nini asiokolewe?
Anataka kuniua mimi, anataka kuniua. Naomba unisaidie.
Krish, toka mvetu iuze bwana.
Naomba unisaidie.
Alafu wewe.
Naomba unisaidie.
Ndio hivyo.
Okay. Dada, kaa upande wa director. Director, sogea hivi kidogo.
Okay, sawa.
Sogea hivi.
Yaani bwana, mimi nilijua tu Krish lazima aje kusimamia haki. Huyu ni mtu wa haki. Sisi tuna nani? Unaenda wapi?
Hapo mlipo mnashutia kamera gani hapo? Director, kamera gani ambayo unashutia hapo?
Ah, ni simu tu, ni simu.
Ana huyo hapo director.
Simu?
Eh.
Hasa mbona Tecno wenzenu wanashutia nyie kamera kubwa au iPhone nyie vipi nyie?
Ndio hivyo, kama unavyojua tena.
Okay, sawa. Sasa kwa kuwa director ndo umetoa sini hii na uhakika director ukiicheza sini hii lazima utaitendea haki. Nataka tubadilishe formation. Director, dada kidogo ushawahi kushuti hata kidogo ushawahi kushika kamera hivi?
Ndio.
Ushawahi?
Ndio naweza.
Ushawahi macho?
Kwenye simu ndio naweza, na mimi simu sinayo. Naweza.
Oya, Nyamela wewe ndo mpiga bunduki, si ndio hivyo?
Niko hapa.
Wewe ndo kauzu kama dagaa, si ndio hivyo? Ah, sogea hivi na bunduki yako, sogea hivi. Director kaa hapo, nataka tubadilishe kidogo mfumo. Sasa hivi nataka director ndo ukae sehemu ya kupigwa bunduki.
Oh, wewe.
Eh.
Ngoja kwanza Krish, ngoja kwanza. Wewe kazi yako kwa watu, sio kuwapangia watu, sawa eh?
Sawa sawa.
Mimi ndo director na mimi ndo mtunzi wa hii clip. Sasa mbona unanichanganya tena Krish?
Ulivyotaka mimi uniue.
Ah?
Lakini tumsikilizeni Krishi, si ukae.
Si umesema wewe haina shida kufa kwa ajili ya familia yako.
Ngoja kwanza, mimi sasa atasimamia nani? Mkinipiga kweli atasimamia nani?
Apigwe. Mpige Krishi bwana.
Au pige kwa kweli utapigwa hapa.
Ah ah.
Tanzania moyo kama ulivyotaka mimi nipige.
Ngoja kwanza. Ngoja nikaoge.
Kwani
Ngojeni kwanza nikaoge kisha samahani, ngoja kwanza
kwani
Tumalize sini, njoo tumalize sini.
nikaoge hapo nitakuja kushuti.
Mbona huyu mwenzio hakusema akaoge?
Tumalize sini jamani.
Sasa mimi nikipigwa risasi, sawa, mimi nipange nimpeleke hospitali. Mimi nikipigwa risasi atasimamia nani sidi?
Utapeleka hospitali. Utapeleka hospitali.
Njoo tumalize sini director.
Eh?
Njoo tumalize sini director.
Joto kweli.
Nina joto.
Wewe kimbia huyu.
Joto.
Njoo tumalize sini.
Eh.
Krishi. Tumalize sini.
Sasa na mimi ndo nivue koti nipate kushuti vizuri. Maana nimeniona.
Kijana, kuna risasi ngapi ndani humo?
Director kakimbia. Krishi.
Krish kakimbia.
Kaogopa kifo huyo.
Hapana. Siri ni kwa kuwa mtu mmoja kapungua Krishi. Mimi nakuomba ukae upande wa director ili sini yetu iende kama tulivyopanga.
Hapo mngetafuta msanii mwingine tu au mimi nije niishike kipande cha kushika bunduki hapo.
Hapana. Ukae wewe.
Nikae mimi?
Ndio.
Ndio.
Mnaumwa nyie. Nani akae? Wewe usinitishie wewe kijana wewe.
Jamani, Krishi njoo basi sini yetu itaharibika.
Nawahi kuokoa watu.
Jamani.